Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Awali tulitaka kupata maoni yako tukikuuliza umeathiriwa vipi na ongezeko la bei ya mafuta na unadhani hali hii imesababishwa na nini haswa? Emmanuel To alipokea maoni yako, tupate maoni hayo kabla ya kuingia katika mjadala wetu wa siku ya leo.
Mafuta imepanda, customers wanajaribu kulalamika, wanasema mafuta imepanda kwa bei ya juu sana. Lakini sasa tufanye nini sisi? Mafuta sio sisi watu tunapandisha, serikali yenyewe ndio inaweka bei ya mafuta, na ikishaweka bei ya mafuta inatutangazia tunapandisha. Ya sisi hatuna uwezo wa kusema mafuta itashuka ama itaenda aje.
Bei sasa vile imepanda hii mafuta sasa iwezi nipeleka ile masaa inafaa inipeleke. Itabidi sasa tena niongeze pesa nyingine juu ndio niweze kumaliza kazi yangu ya siku. Sasa ikifika kwa mteja tena inakuwa ngumu kwa sababu wanajua bei tayari. Sasa kuongeza nao inatukalia ngumu kwa pande yetu. Sasa itabidi tuumie tu.
Kwa upande wangu mafuta kupanda sijafurahishwa kwa sababu tumekuwa na janga ngumu la korona, na wakati tumekuwa na hiyo janga la korona sasa kukatokea bado tujaendelea kustahimili na bado imepandishwa. Sasa inaonekana hata kama kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wanasafiri ikakuwa ni wakati mgumu. Ningeomba sana serikali ikiwezekana wangepandisha iwapo wangefungua maneno ya kafyu isikue, lakini ndio angalau biashara irudi mzuri, ndio maneno ipande, lakini bila hivyo kila kitu itapanda na Mkenya wa kawaida atazidi kuumia. Kama ni kitu ingepandishwa kama mafuta ya ndege hivi, mafuta ya ndege maybe, lakini hii mafuta ya kawaida Mkenya wa kawaida sio mzuri kupandishwa kwa saizi.
Tunaumia kama watu wa Uber.
Watu wa Uber imebidi umepandisha nauli ama imebaki venye iko?
Wameangusha hata leo watu wa Bolt wameangusha ni yao from light, kila mtu amewekwa light.
Tayari mabadiliko yashaanza kuonekana. Wewe binafsi umeathirika vipi mtazamaji? Kwa sababu tunapoona kwa kila lita bei sasa ni kati ya shilingi 115 na 128 kwa kila lita. Wewe binafsi umeathiriwa vipi? Leo studioni tuko naye Joseph Karanja ambaye ni mwenyekiti wa wauzaji au wasambazaji mafuta wa kibinafsi humo nchini. Shukran sana Bwana Karanja kwa kuwa nasi hii leo. Najua Wakenya wanategea sana kusikia bei hii imeongezwa na nini. Tuko naye Joseph Kioko, pia ni mwanauchumi na mjuzi na mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana Bwana Kioko kwa kuwa nasi hii leo pia, mtutoe tope sikio kuambatana na swala hili. Karanja, labda nianze nawe kwa sababu tunapokumbuka janga la korona lilipoingia, bei ya mafuta ilienda chini. Sasa hivi umesikia yule anasema kwamba korona bado ipo lakini bei imepanda. Nini ambacho kimechangia hili?
Hapa kuna mambo kadha, maana nimekuwa kwenye hii biashara ya mafuta kwa muda mrefu,
Naam.
nikiwa nimeajiriwa, kisha nikatoka nikaanza biashara yangu mwenyewe, na yale mambo tumeyapitia ni mengi.
Naam.
Tukizungumza tu kwanza kama jinsi ambavyo korona ilipotua na kukawa na ile lockdown. Kwanza wakati huo tukawa na shida ya mafuta, kwa sababu watu wale ambao wananunua kutoka nje walisema ya kwamba mafuta hayaendi, maana ya lockdown, economy imesimama.
Naam.
Kwa hivyo wakawa na mafuta mengi kwenye hifadhi zao, wakasema hawataagiza mengine kwa sababu hayaendi. Basi mafuta yakabaki pale. Mara ile economy ikafunguka na mafuta yakawa yanaenda sana. Wakasema ya kwamba wenye kuimport sasa, wakasema ya kwamba hatutauza hii mafuta maana haitutoshi sisi na nyinyi. So wakatunyima sisi wa kibinafsi, tukakaa bila mafuta. Tulipokaa bila mafuta wakawa wanauza, mimi sasa nataka kuzungumza vile ilivyo, wakawa wanapeleka mafuta kutoka kwa depot wanapeleka kwa station zao.
Naam. Ambao ni kina nani hawa tunawazungumzia?
Ni hizi kampuni kubwa kubwa multinationals, hizi kampuni za nje sasa ambazo ziko na mastation hapa. Sasa wakawa, sisi tukawa hatununui pale wholesale, tunanunua kutoka kwa retail ndio tuende tuuze kule mashinani. Ikawa shida sana. Kumbe walitengeneza pesa katika njia ile. Nataka kuonesha ni nini ambayo inatuma saa hizi mafuta yawe bei ghali kulingana na sisi. Walipoanza kuuza badala ya kuuza wholesale, wakauza yale mafuta ambayo yalifaa kuuzwa ki wholesale, wakaanza kuyauza through their retail outlets. So wakawa wanatengeneza faida kubwa sana. Hiyo hiyo mchezo ndio imeletwa tena sasa.
Naam.
Saa hizi nikikueleza, maana hii ilitangazwa, si bei ilitangazwa jana, lakini sisi wafanyabiashara tulianza kuteseka kama majuma matatu yaliyopita.
Jana.
Tulianza kukosa mafuta, hakuna mafuta, hauziwi, hauziwi, hauziwi. Kuna nini, mbona hatuuziwi mafuta? Tukauliza, na mimi mwenyewe nikauliza mkuu wa serikali, nikamuuliza mbona, afisa mkuu wa serikali nikamuuliza mbona hatuuziwi mafuta? Akasema hapana, haifai kuwa hivyo, maana mafuta yako mengi katika nchi. So akasema wacha niangalie, nitakujulisha. Basi alipoanza kuchunguza, nikatoka hapo tena nikaenda sasa kwa authority EPRA. Nikauliza mbona hatupewi mafuta? Akasema hapana, mafuta iko, mnafaa kuwa mnapata, lakini unajua haya mafuta yana mwenyewe, ni private, yamenunuliwa na mtu kibinafsi, lakini sasa yeye asipokuuzia sasa serikali haiwezi. So tukabaki sasa hivyo tunahangaika, hatuna mafuta, hatuna mafuta. Kumbe wameziba mafuta, hawataki kuyauza. Kukawa sasa hakukai, maana wanategea ili ije ipande bei. Mimi ni maana nina marafiki pale na sitaki kuvunja urafiki wetu na wao. Nauza, mbona bwana si mtuuzie mafuta? Hii mafuta hatuwezi kuuza kwa sasa.
Naam.
Wacha tunangoja tarehe 14 tuone vile itakavyokuwa.
Hebu nisikize Kioko, kwa sababu ya kile ambacho amekisema ni kitu ambacho najua kimewashangaza Wakenya wengi. Hebu tuangalie mchakato mzima wa uagizaji wa mafuta kutoka nje hadi yafike katika gari lile la kibinafsi au lile la abiria. Tueleze mchakato mzima unastahili kuwa vipi ama huwa uko vipi?
Kwanza nashukuru kwa sababu umetukaribisha hapa tuje tuongee juu ya hili swala nyeti. Lakini kabla sijagusa hilo swala, niruhusu mimi pia niungane na Wakenya wenzangu katika kupea familia ya mwenda zake Senator Yusuf Haji rambirambi zangu na kumtakia apumzike mahali pema peponi.
Naam.
Yeye alikuwa mfanyikazi mzuri na miaka yake mingi tumemjua kama mtumishi na mfanyikazi katika serikali yetu. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, sisi kama vijana wadogo, ni muhimu tukiangalia na tuige mfano wa mzee Seneta Yusuf Haji, ile bidii alikuwa nayo na ule ukweli na usawa alikuwa nao katika miadili yake na mienendo yake katika kutimiza yale yote alikuwa amepewa afanye. Kwa hivyo naipa pole familia ya mzee na hata pia watu wa Garissa na marafiki na majamaa wote katika ambao walihusikana na walijumuika na seneta. Hayo nikishamaliza. Ili swala la mafuta, ni muhimu tuelewe kwamba haya mafuta yakitoka Uarabuni ama kule yanatoka yaje kufika poti ya Mombasa, huwa yametafutwa the best possible price. Huwa hakuna shida huko. Shida huanzia hapa Mombasa. Pili, kabla hatujagusa hata hilo swala la shida ya Mombasa, ni muhimu tuelewe pesa yetu, manake mafuta yananunuliwa kidola, hayanunuliwi kishilingi, Kenya shilling, yananunuliwa kidola. Kwa hivyo shilingi yetu ikiwa ina udhaifu
Naam.
ukilinganisha na dola ya Amerika, unapata mafuta yanapanda bei mara moja. Kwa hivyo kama sasa ukiangalia miezi 6 iliyopita, shilingi exchange rate ya shilingi ya Kenya na dola ilikuwa chini ya shilingi 95. Sasa hii dola shilingi inabadilishana na dola moja, tumefika shilingi 112. Hapo ndio tunachezea. Hiyo tofauti ya shilingi 10 ama shilingi 11 inakuja directly inagusa mafuta. Maanake haya mafuta lazima tuyalipe kidola, hatuyalipi kishilingi. Na hapo tu bei ya mafuta inapanda juu. Hilo ndio swala lazima tuelewane. Hii mafuta ikifika Mombasa, sasa tushaona bei imebadilika kwa vile shilingi imekuwa hafifu kulinganisha na dola. Ikija ikifika Mombasa, shida kubwa ambayo tunayo hapa Kenya ni hili swala la taxation, ulipishaji kodi. Sasa unapata kuna kitu inaitwa fuel levy, kodi ya mafuta. Kuna electricity, kodi ya Kenya Railway. Kuna adjustment kodi. Kuna kodi ina deal na inflation katika haya mafuta. Sasa unapata Lita moja ya mafuta ikifika Mombasa labda ni shilingi 53. Lakini ukiangalia zile kodi zimewekelewa juu katika haya mafuta, unapata ile kodi imepita bei hasa ya mafuta. Kwa hivyo unapata kodi labda ni shilingi 60, mafuta yenyewe ni shilingi 50. Hapo ndio shida nyingine inakuja. Hizi kodi ni za nini? Hizi kodi ndio kitambo zilikuwa zinatumiwa kujenga mabarabara. Maanake lile lori ambalo limebeba mafuta linapitia kwa barabara na linaharibu mabarabara. Kwa hivyo acha tulipishe hii kodi ndio tujenge barabara, na hii inaitwa fuel levy. Hii nyingine ni ya nini? Ni kuangalia kwamba hakuna wezi katika sekta hii ya mafuta ya mafuta. Kwa hivyo kuna vipengele vingi vimewekwa, na watu wakati huo walikuwa wanafikiria njia mzuri ni kulipisha kodi ndio serikali ipate fedha kutoka katika haya mafuta itimize ahadi zake kwa wananchi. Je, yawezekana ama haiwezekani? Saa hii pale tuko kama nchi na uchumi wetu pale upo na shilingi yetu ukilinganisha na dolari pale iko, unakuta kwamba leo hii ukienda kununua stima, kama ulikuwa unaweka shilingi 3,000 unapata token 1,500.
Naam.
Sasa ukiweka shilingi 3,000 utapata token 1,100. Manake token imeadjustiwa, bei ya mafuta imepanda, stima inatoka kutoka kwa mafuta, diesel, bei ya diesel imepanda, kumaanisha Kenya Power kile watafanya, watashikisha hii bei.
Naam.
Hii shilingi 5 imepanda, inakuja inaongezewa mtu mwingine, inaongezewa yule mtu ataumia kabisa, ni yule mlalahoi yuko pale nyumbani.
Naam.
Leo hii mafuta ya koroboi ndio mafuta ya taa, mafuta ya taa yamepanda, amefika shilingi 95.2.
Mafuta taa.
Kumaanisha yule mama ambaye anapika chapati pale Kibra akitumia mafuta ya taa ndio auzie watu chapati chake kile cha shilingi 20, hata kikibaki ni shilingi 20, utapata weight ama uzani wa kile chapati kinazidi kikikonda. Angalia wafanyabiashara ambao wanatengeza mikate leo hii. Idara ya Standards, Kenya Bureau of Standards inasema mkate ule boflo ile tunanunua unafaa uwe na uzani wa 400 grams, grams 400. Lakini kwa vile bei hii ya mafuta imepanda, production cost zitapanda, alafu utapata mkate kweli ni ule ule wa boflo, lakini uzani wake si gramu 400, utapungua ufike gramu 150.
Naam. Naam. Hebu
Kila mtu kuna ujanja mwingi utatumiwa. Yule mtu ataumia ni mimi na wewe na mwananchi wa kawaida.
naam. Naam. Hebu shikilia hapo, tutarudi na mengi zaidi, kwa sababu kile ambacho umekitaja pale, nimeangalia ripoti ambayo imetolewa inaonyesha kwamba ile landed cost, mafuta yakifika yakiwasilishwa nchini ni shilingi 43 pekee kwa kila lita. Ushuru peke yake ni shilingi 56 kwa kila lita ya mafuta ya petroli. Kwa kila lita ya mafuta ya dizeli ile bei mafuta yanafika nayo ni shilingi 41, ushuru ni 44. Mafuta ya petroli shilingi 38 peke yake. Na vile umetaja sasa mafuta yamefika 90 na kwa sababu ushuru peke yake ni shilingi 38.9.
92.
Mtazamaji, wewe binafsi umeathiriwa vipi na ongezeko la bei hii? Tutakuwa tukijadili mengi muda usio kwa mrefu, na sikusihi usiondoke.